Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na sakata zito ambayo limetokea hivi karibuni, na hii bwana si watu wengine bali ni wasanii au moja kati ya masuperstar hapa Tanzania. Bwana, kuna kapo mpya kabisa imehappen hivi karibuni na mambo yamekuwa ni moto kupitiliza, yani huwezi amini kwamba mambo yalikuwa kama vile watu tulichukulia kama kitu ambacho ni drama tu, yani kitu ambacho hakiko serious sana. Ni kama vile watu tu wanachangamshana hapa na pale, maudakudaku ya hivi na vile, huyu kamwambia huyu hiki, huyu naye pia kajibu hiki, lakini sasa mambo yameanza kuwa serious kiasi kwamba nashindwa, nimeamua nilizungumzia, nimeshindwa kulikalia kimya ili swala, nimeamua nilizungumzie, nikupe habari kuhusiana na hii issue ambayo imetokea bwana. Hii bwana simu nyingine bali unafahamu kabisa kwamba kuna balaa ambalo lilitokea kipindi fulani hivi likasababisha wawili hawa kati ya ANTY EZEKIEL na pia vile vile mtu mzima MOZE IYOBO ambaye ni choreographer na dancer wa pale WCB, ni kwamba wakaachana. So baada ya kuachana kati ya Anti na Moze, ni kwamba kwa muda mrefu sana wakaishi hivyo, and then baadaye pia vile vile kuwepo kuna couple nyingine huku katika game ya Bongo Flava ambayo ni Kusah pamoja na bidada mwenye kipaji kupitiliza anayefahamika kwa jina la Ruby. Sasa Ruby bwana alikuwa yuko na Kusah na mahusiano yao yalianzia mbali, na Ruby tulikuwa tunamfahamu, lakini tukaona collab ya kwanza kabisa ya Kusah na Ruby, and then tukasikia kwamba wawili hao wana date, and then baadaye wakaja wakaachana. Sasa baada ya kuachana bwana, muda kidogo ulipita, Moze akarudi na Anti, and then wakaachana tena, and then tukasikia ghafla tu kwamba Kusah ex boyfriend wa Ruby ana date na ANTY EZEKIEL, and then mwisho wa siku mambo yakawa serious to the maximum kiasi kwamba wakapata mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Norman. So ukiachana hayo yote ku happen, kukawa mambo yakawa yametulia shwari kabisa, lakini hivi karibuni bwana mambo yamechembweluka tena, yani mambo yamekuwa chembwele kiasi kwamba hii ni baada ya Ruby kuweka posti ambapo tunafahamu kabisa sasa Kusah alikuwa anaishi na ANTY EZEKIEL kwa sababu ana mtoto, na Kusah pia alikuwa na show love kwa mtoto wa ANTY EZEKIEL Kuki ambaye ni mtoto wa Anti na MOZE IYOBO. Na baada ya hayo yote kutokea, sasa mambo yakaanzia baada ya Ruby kuweka posti ya MOZE IYOBO akiwa amesimama, and then kuna mikono ya kike imemkumbatia, mikono mizuri kabisa imemkumbatia, and then hii ilikuwa ni birthday ya MOZE IYOBO na Ruby akaandika pale kwamba happy birthday baba Kuki, na kupenda sana na unajua. Sasa hapo ndipo mambo yalipoanzia, akaweka emoji pale ya kopa na emoji ya ua. Sasa hapo ndipo balaa likaanzia hapo. Sasa baada ya kuandika hivyo, sasa ni kwamba MOZE IYOBO naye pia akaandika kwamba thanks for the love, afa akaweka pale mama, afa akamtagi Ruby Africa. So hiyo issue ikawa imeshaonekana au watu wakaanza kunotice kwamba hawa wawili bwana, mambo ni moto, wana mapenzi, ni wapenzi sasa officially, Na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Sasa hii issue imekuja kutrend kutokana na issue nzima kwamba ukiangalia mahusiano ya watu hawa wanne jinsi yalivyo ni kama triangle fulani hivi, au tunaweza kusema kwamba kama vile ni kisquare fulani hivi, maana sio triangle tena, kwa sababu ukiangalia ni kwamba MOZE IYOBO alikuwa na ANTY EZEKIEL wakaachana, Ruby alikuwa na Kusah wakaachana, Kusah akawa na ANTY EZEKIEL. Basi moja kwa moja ili mambo yawe square as it is ni kwamba Moze naye yuko na Ruby, kwa hiyo mambo yakawa yako square. Sasa hapo ndipo fukuto huko Instagram sasa hivi mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na hii ni moja kati ya story ambayo ina trend to the maximum sasa hivi. Ukiingia Instagram ni story ambayo haikuepeki. Sasa basi Anti sasa baada ya Ruby kuonekana kwamba yuko na MOZE IYOBO, yani ma ex wa watu wameamua wawe pamoja, wafarijiane, maisha yaendelee. Sasa Anti akaja akaandika kwamba andazi la neno hapa alikuwa zuri, afa akasema kwamba andazi, napenda haya mambo, sa ulikuwa wapi na wewe siku zote? Muda wa kupeleka watu mjini. Amesema hivyo. Yani hapa ni kama vile amemkashifu kidogo Ruby kwamba kama vile Ruby anamtumia Moze kurudi town, yani kuboost career yake ya mziki. Sasa anamuuliza ulikuwa wapi muda wote? Kwa sababu ni muda mrefu sana kati yake yeye waliachana na MOZE IYOBO. Sasa Ruby alikuwa kimya, then sasa hivi ghafla tu akaonekana kama vile yuko na mahusiano na Moze. Sasa Anti ameuliza kwamba ulikuwa wapi muda wote. Hakumtaja mtu, lakini watu wakawa wamesha connect dot kwamba moja kwa moja hapa alikuwa anamlenga Anamlenga Ruby, ANTY EZEKIEL yani anamlenga Ruby baada ya Ruby kuanzisha mahusiano na Moze. Sasa hiyo issue haikuishia hapo, mambo yakaendelea kuwa moto aswa. Na hii bwana ilirudi sasa kwa Ruby. Ruby naye pia akaja akajibu tena baada ya kuposti picha nyingine na akaandika kwamba enjoy your day. Famous dancer, akaweka makopa makopa manne pale kuonyesha msisitizo, yani dansa maarufu kabisa, enjoy siku yako dansa maarufu. Alafu akaandika kwamba pale ziara mbili zilimshinda mbwa kubweka na kukamata. Akaweka tena hashtag nyingine, usijisifie una mbio, msifie na anayekukimbiza. More life, more money, more life. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba hapo maneno ya juu usitaki kutafsiri, labda wewe kama umeelewa unaweza kuweka comment yako tusome nini umeelewa kuhusiana na maneno hapa ya Ruby. Lakini huku chini bwana ameandika kwamba more money more life, yani una pesa zaidi na maisha zaidi. So haikuishia hapo, ilo balaa likaendelea tena. Baada ya ukiachana na Ruby kumsifia Moze Iyobo na vitu vingine kama hivyo, sasa bwana kuna vitu ambavyo watu sasa hivi wameanza kufukua makaburi, yani kufukua vitu ambavyo vilishawahi kutokea huko zamani. Na pia vile vile Moze Iyobo bwana yakaja mambo yakawa moto zaidi baada ya kwenda kufanya interview Wasafi, akazungumzia tena kuhusiana na hayo hayo mahusiano, akafufua vitu vingine tena ambavyo watu wengine walishavisahau. Lakini moja kati ya interview ambazo watu wameanza kuzizungumzia ni kuhusiana na Kusah kumzungumzia ex girlfriend wake Ruby, ambapo alisema hivi.
Kugombana na Ruby?
Hapana.
Hamjawahi kugombana?
Hata siku moja.
Ni ukimuuzi ni mwanamke aina gani? Wale kama ambao tumewazoea maneno mengi.
Alafu yani da, bwana mimi namsifu sana yule mwanamke. Yaani yule ni mtu ambaye ukimuudhi kwanza anakuacha hapo.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya Kusah, watu wameanza kupost hizo interview, lakini interview ambayo ni latest zaidi ni hii hapa ya Moze Iyobo amemzungumzia hii hapa ni ya Moze Iyobo amezungumzia hiyo situation ambayo inaendelea kwa in brief, yani kiufupi, wakati yuko pale Wasafi katika kipindi cha usiku.
Mwanangu una trend uko Instagram.
Yeah, I'm too famous.
Hey, you're so famous, I can see. Hongera.
Asante sana, asante sana.
Wewe na Ruby ni vipi? Mna mahusiano?
Ah, chochote kinaweza kikatokea, tuombe uzima na tuombe Mungu pia.
Kesho baki hapo hapo, kesho tupe exclusive ah.
Haya, poa.
Tunakusubiria sana siku.
Yeah, so hayo yalikuwa ni mahojiano ya kwenye simu kwanza kabla ya interview yenyewe, ambapo mwanadada pale alimpigia simu wakati anafanya kipindi Wasafi kuhusiana na issue hiyo, na inasemekana kwamba bwana Moze na Ruby wana expect mtoto. So ukiachana na hilo basi ni kwamba pia vile vile basi siku ilivyofika ya jana ni kwamba Moze bwana alienda pale Wasafi kwa ajili ya kufanya interview na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa kuna vitu alifunguka pia Moze Iyobo ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba kuna mambo ni moto kati yake yeye na bibie Ruby, yani kati yake Moze na Ruby bwana, mapenzi yamekuwa ni moto kweli kweli, na Moze mwenyewe pia. Lakini katika interview ile kuna baadhi ya maneno ambayo ameyagusia akidai kwamba yeye ni maarufu zaidi kuliko hata huyo bwana ambaye yuko naye sasa hivi ANTY EZEKIEL, anamaanisha Kusah. Sasa Kusah amechukizwa na hilo swala na akamjibu Moze. Sasa yeye amemjibu kupitia maneno ya Insta story, wakati huo Moze alikuwa anaongea live pale katika kipindi cha Wasafi. Lakini ukiachana hayo yote, Ruby na yeye pia alipigiwa simu kwa ajili ya kuhojiwa kwamba je, wewe una mahusiano na Moze Iyobo? Ruby akafunguka hapo.
Ya, lolote linaweza kutokea, kwani Moses ni mwanaume yule, alafu dini moja, Mkristo na mimi Mkristo, kwani kuna ubaya gani? Mimi naona ni sawa, kwa sababu Moses ni binadamu, ni mwanaume, ana hisia, amekamilika, anajua kuzalisha, shida ipo wapi?
Lakini
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya Ruby kuhusiana na Moze na vitu vingine kama hivyo. Sasa huku upande wa pili bwana ANTY EZEKIEL naye pia alikuwa na maneno yake.
Haya mzee usiokuwa na haya, usiokuwa na A wala B, kutwa kuhangaika, kodi za nyumba zinakushinda.
Ya, mambo ni mazito kweli kweli, lakini ukiachana hayo yote pia vile vile Moze Iyobo alifanya interview na Wasafi siku ya birthday yake na amezungumza maneno machache kuhusiana na situation ambayo
Kwenye upande wangu mimi na Ruby tuendelee kuwa na subira. Na mengi yatakuja. Huu ni mwanzo tu, yani kwenye movie ni trailer, yani kwa bado hatujaanza, yani huu ni mwanzo wake. Okay. Yes. Ushikaji.
Ya, so Moze bwana amethibitisha kwamba sasa hivi yeye yuko katika mahusiano au yuko katika penzi zito na bibie Ruby. Sasa ukiachana hayo yote nataka nikwambie kitu ambacho Ruby amedondosha dongo kwa Kusah, ambapo moja kwa moja ili dongo kwa Kusah linamgusa pia kwa namna moja au nyingine ANTY EZEKIEL, kwa sababu watu wanasema kwamba ANTY EZEKIEL ana kipato kuliko Kusah, Kusah analelewa na vitu vingine kama hivyo. Na Ruby pia amedondosha dongo ambalo kidogo sio kitu kizuri sana, lakini ameandika hii issue watu wameitafsiri kama vile alikuwa anamsema Kusah. Ameandika kwamba so hata kama ukimpa gari hakufikishi. So hayo ni maneno ya Ruby ameandika katika Insta story yake, hatujui alikuwa anamaanisha nini. Kama wewe umeelewa chochote anachomaanisha hapa Ruby, weka maoni yako katika comment section. Na pia vile vile ukiachana na hilo basi, kuna issue nyingine tena imetokea upande wa pili. Upande wa pili huku pia kuna balaa zito limetokea, ambapo si kitu cha kawaida sana. Ni kwamba na yeye pia bwana, ni kwamba Kusah naye pia amemjibu Mose Iyobo kutokana na zile kashfa alizosema kwamba yeye ni maarufu zaidi yake na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba Kusah bwana ameandika naye pia katika Insta story yake, ni kama vile amemjibu Mose, amesema kwamba cheusi kajazwa rangi ndi kichwani hana kanyimwa akili. Yani cheusi kajazwa rangi ndi kanyimwa akili. Kwa hiyo hapa ni kama vile amekuwa akimsema Mose Iyobo kwamba Mose tunajua kabisa kwamba ni mweusi to the maximum na yeye Kusah ni mweupe. Sasa amedai kwamba Mose ni mweusi, yani amejazwa rangi nyeusi lakini akili hana. So kutokana na yale maneno ambayo Mose alizungumza katika kipindi cha Diva usiku Wasafi. Sasa hii bwana bifu lilikuwa ni kati ya Ruby sana sana akiwa alikuwa akirushiana maneno na ANTY EZEKIEL. Sasa ghafla tu tunashangaa tena Mnyamwezi naye pia ameingilia bifu hilo ndani, naye pia yupo katika maneno ya kurushiana kwa Instagram, naye tena anamrushia maneno Mose Iyobo. Lakini Mose ameshamaliza kila kitu baada ya kufanya interview Wasafi, hajajibu tena chochote. Tutafuatilia zaidi hili swala and then tutakuletea update zaidi kuhusiana na hiyo situation. Lakini Ruby hakuishia hapo, ni kwamba aliweka tena caption akiwa Mose yuko pale Wasafi, picha ya Mose akaandika pale my vanilla, akamtagi pale Mose Iyobo. So ukiachana hayo ni kwamba Mose alifunguka hivi.
Yake hukuwa tayari kurudi. Ilikuwaje mkaa mna kiss vile?
Mimi nilikuwa siko tayari kurudi, lakini kabla ya hayo yote huko nyuma katikati kulikuwa kuna Simba hapo. Yes, yeye aliwasiliana na Simba, Simba
Yeah, so hapo Mose anadai kwamba hata kuna kipindi alivyorudiana na ANTY EZEKIEL yeye hakuwa tayari, bali ni Diamond ndiye aliyewasiliana naye kwa ajili ya akawakutanisha pale katika ile birthday pamoja. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hizi drama ambazo zinaendelea, lakini hili swala ni zito sana. Kesho tena tutakuletea tena update kuhusiana na hii situation au baadaye. Cha msingi zaidi ni wewe kuweka maoni yako and then kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.